Tuangazie taarifa nyingine ni kwamba zaidi ya nyumba tatu ziliteketezwa usiku wa kuamkia leo kwenye eneo la mwisho wa lami mtaa wa Downtown, licha ya agizo la serikali la kutekeleza kafyu kwenye eneo hilo kufuatia machafuko ya jamii mbili Mau Narok kwenye mpaka wa Nakuru Narok. Hayo yakijiri, kamishna wa kaunti ya Nakuru Leiford Kibara amefanya vikao viwili tofauti vya amani na jamii zote kwenye harakati za kutatua mizozo ama mzozo uliopo. Mike Chalo anatuarifu.
Licha ya serikali kuidhinisha kafyu ya saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi, makabiliano yanazidi kuendeshwa hasa nyakati za usiku kwenye eneo la mwisho wa lami mpakani mwa kaunti ya Narok na Nakuru. Mashambulizi ya hivi karibuni yakitekelezwa jana usiku muda mfupi baada ya kafyu kuanza kutekelezwa, jamii hasimu ikichukua nafasi ambapo mkutano wa amani ulipokuwa ukiendelezwa, zaidi ya boma tatu zikiteketezwa usiku wa kuamkia leo.
Kuja wakachoma nyumba yangu na documents zilikuwa kwa nyumba.
Sasa wakati walichoma manyumba ndio tulipiga nduru, vijana wetu ndio walikuja kutusaidia.
Nyumba ya mzee Ayub Mutua iliteketezwa, kwa sasa akiwa amepoteza stakabadhi zake muhimu sawa na mifugo, licha ya kampuni ya usambazaji umeme Kenya Power kurejesha umeme kwenye eneo hilo uliotajwa kama kiini na chanzo cha mzozo huo wa jamii ya Maasai na Kikuyu.
Title za mashamba na maploti na birth certificate za watoto na certificate zangu zile zilikuwa kwa box. Hizo ndizo waliniharibia, zilichomeka kwa nyumba.
Sasa Kenya Power walifanya juu chini, wakaleta transformer na wakawaekea. Sasa sisi watu ya mwisho wa lami Mau Narok tunauliza, na sisi tuliulizwa nini?
Sasa watoto wako nyumbani, hawajaenda shule, tunashindwa ni nini mbaya.
Kamishna wa kaunti ya Nakuru Leiford Kibara amefanya vikao viwili tofauti na jamii ya simu kwenye mchakato wa kurejesha amani na utulivu kwenye eneo hilo.
Tunaomba tu serikali iingilie kati, itusaidie, ituletee hiyo police post hapa, na kama ni mifugo yetu iwe na security ya kutosha.
Mike Chalo, TV47.